Hali hii kwanza imechanganya wengi. Wananchi sasa hawaamini tena kuchagua kwamba ndio njia sahihi ya kupata kiongozi ambaye anatokana na kura zao. Lakini nikwambie jambo moja tu, siasa ni itikadi. Kama vile mtu anavyoamini Uislamu, anavyoamini Ukristo, kwamba Muislamu anaamini kwamba dini yake ndiyo sahihi kwa sababu anazofahamu yeye. Kwa hiyo itikadi hiyo ikimkaa, huwezi ukamshawishi kuhamia katika dini nyingine. Lakini hali kadhalika na Mkristo. Inatokea tu ni wachache ambao wanaweza kuacha imani zao, itikadi zao kwa ajili ya fedha ama mapenzi. Lakini kwenye siasa nako pia kuna itikadi. Siasa ya maana kujitegemea ni ya CCM, CUF ni uliberali, ADC ni itikadi ya haki, ACT ujamaa. Sasa inapotokea mtu anajivua uongozi katika chama fulani kwenda chama fulani, huyu si mwanachama wao tokea mwanzo. Mwanachama mwenye itikadi ya chama chake hatoki kwa sababu amefunzwa itikadi, amepata mafunzo, akaamini hapo. Inapofika hatua anavua nafasi ya ubunge na nafasi ya uongozi, mwanachama huyo hana itikadi. Kwa hiyo nitoe taarifa tu kwa Watanzania kwamba viongozi wengi ambao wamo kwenye vyama hawaingii kwa sababu ya itikadi, wanaingia kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo hili la hamahama, wanahama kwa sababu viongozi hawa hawakuwa na itikadi ya vyama vyao. Tumeshuhudia hata CCM nao wanahama. Nyalandu amehama akiwa mbunge kwenda akajivua, baadaye akajiunga Chadema, baadaye tena akarudi CCM. Huyu huwezi kumtafasiri kama ni mwanasiasa, huyu ni mfanyabiashara. Na hao wengine ambao wanahama vyama vyao, hawa sio wanasiasa. Siasa ni tunu fulani ya kufikisha matatizo ya watu katika level fulani kwa ajili ya kuyapatia njia ya kuyamaliza.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.